Vizuri, wameimba vizuri, Mungu awabariki sana. Sasa tutawaomba watoto wakae
Then we shall request our children to get seated.
na atakuwa anasimama yule anayekuja kusema mistari.
Whoever want to say verses will be standing up and come in front.
Akimaliza anakaa, mwingine anakuja.
When he's done, he goes back and another one comes.
Kwa hiyo tuwaombe watoto mkae. Amen. Amen.
Amen.
Tutaomba sasa mtoto wa kwanza ambaye atakuja kusema mistari asimame.
We shall request the first child who is coming to tell us Bible verses to stand up and come.
Tutaomba Mwalimu Patrick akae tayari na daftari
We shall request Evangelist Patrick to be ready with his book and a pen
na kalamu kwa ajili ya kuhesabu wanasema mistari mingapi,
in order to count how many verses he or she spoke,
ili baadaye watakapomaliza tuweze kujua mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
so that when they get done, we have to know who was the first person, the second, and the third.
Niombe mtu wa kumpa mic. Okay. Asante sana.
Si wana walimu mapambo.
So utaanza kwa kusema jina lako halafu uendelee.
You will first tell us your name, then you tell us what you have for us.
Karibu.
You are welcome.
Hello, my name is Solange.
Open your mic. It's open.
Hello, my name is Solange. My parents are Mama and Papa Leones. And today I'm here to preach what I learned.
Anasema jina yake Solange na jina ya babake ni Baba Leons. Anata bitangiye kuryoha.
I'm going to start with the Bible verses. 1 Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, "Cast all your anxiety on him because he cares for you." Amen. John chapter 15, verse 12. The Bible says, "This is my command. Love each other as I have loved you." Amen. Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, "Do to others as you would have them do to you." Amen. Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, "For I can do all things through Christ who gives me strength." Amen. Psalm chapter 23, verse 1. The Bible says, "The Lord is my shepherd, I lack nothing." Amen.
Amen.
Psalm chapter 150, verse 6. The Bible says, "Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord." Amen.
Amen.
Psalm chapter 119, verse 105. The Bible says, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Amen.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Amen.
Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, "Whet your tongue and keep your mouth shut, and you'll stay out of trouble." Amen.
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Amen.
Amen.
Now I'll start on the 10 Commandments. The first one is, "You shall have no other gods before me." The second one is, "You shall not make idols." The third one is, "You shall not take the name of the Lord your God in vain." The fourth one is, "Remember the Sabbath day, keep it holy."
Amen.
The fifth one is, "Honor your father and mother." The sixth one is, "You shall not murder." The seventh one is, "You shall not commit adultery." The eighth is, "You shall not steal." The ninth is, "You shall not bear false witness against your neighbors." The 10th is, "You shall not covet."
Amen.
Amen. Thank you.
Amen. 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 Amen.
Jamani, tusubiri kwanza, subiri kwanza, hajamaliza. Hajamaliza. Subiri kwanza, calm down. Subiri kwanza.
Keep going.
Are you done?
That's all that I have. That's all that we learned, but I would like to say one more. Luke chapter 1, verse 37. The Bible says, for the love of God will never fail. I hope all of you guys can remember that. Thank you.
Amen. Amen.
How many commandments you say? 10? God bless you.
Amen. Well done, well done.
Hallelujah. Sasa jamani, sikilizeni. Tu shika moyo. Amen. Hapa kuna vitu hapa vinakuja. Shika moyo, tulia kwanza.
Amen.
Tusiwachanganye. Amen. Huyu amesema mistari mingapi? Amesema mistari 12 na commandment zote 10. Tuko pamoja? Ehe. Tumsikilize wa pili sasa. Karibu.
Hello, my name is Fabrice. My parent name is Japhet and Deborah.
Amen.
I'm going to start off with the verse. Psalm chapter 119, verse 105. The Bible says, "Your word is a lamp to my foot and a light to my path."
Amen.
Psalm chapter 23, verse 1. The Bible says, "Jehovah is my shepherd, and I will lack nothing."
Amen.
Psalm chapter 150, verse 6. The Bible says, "Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen."
Amen.
Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, "The one guarding his mouth and his tongue keeps himself out of trouble." John chapter 15, verse 12. The Bible says, "This is my commandment, love one another just as I have loved you."
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, "In the beginning, God created the heaven and the earth." Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, "Rejoice in the Lord. Again, I say rejoice."
Amen.
Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, "I can do all things through Christ, which gave me strength."
Amen.
Luke chapter 6, verse 21. The Bible says, "Just as you want men to do to you, do the same way to them."
Come on.
The 10 Commandments. The first commandment is, "You shall not have no strange gods before me." The second commandment is, "You shall not make no idols." The third commandment is, honor your mother and your father. The fourth commandment is, "You shall not murder." The fifth commandment is, "You shall not commit adultery." The seventh commandment is, "You shall not steal." The eighth commandment is, you shall not bear false witness on your neighbors. The ninth commandment is, "You shall not covet your neighbor's wife." The tenth commandment is, "You shall not covet your neighbor's good." God bless you.
Amen.
Amen. Huyu amesema mistari mingapi? Mistari 9. Commandment ngapi? Hamna.
Huko kusema 10, lakini na nasema ya kwanza kwa ya tatu, ya tatu kwa ya tano. Amejaribu.
Sawa. Kwa hiyo kwa mtu anayechanganya ni sawa.
Sawa, nazijua lakini
Okay. Amen.
Amen.
Mwingine.
Number 3,
Jamani, mbona makofi mmeacha nyumbani?
Nafasi mapema.
Watie moyo. Hii kazi sio rahisi. Ni mapambano haya.
encourage them by clapping hands for them. It's not easy.
Uwe mwalimu wa watoto.
Atasema jina lake alafu aanze.
She will tell us her name and start.
Lakini ushauri wa mwalimu wao anasema aliwafundisha kusema zile amri zote kwa mstari, kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndivyo wanavyotakiwa kusema hapa. Si anasema ya kwanza, anasema ya 10, anasema ya 8, ya 6.
According to their teachers, she told them to say these 10 commandments from the first one up to the last one and by order, not mixing.
Kwa hiyo yule ambaye haweki order tutamtolea marks kidogo.
If you don't say them by order, you will lose some marks.
Karibu.
Welcome.
My name is Renita. My name is Renita. My name is Renita. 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 And I'll go with the verses. 1 Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, cast all your anxiety on him because he cares for you. Amen. John chapter 15, verse 12. The Bible says, this is my command, love each other as I have loved you. Amen.
Amen.
Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, do to others as you have them do to you. Amen. Psalms chapter 23, Psalms chapter 23, verse 1.
Jean Pierre mubwire ko araje ntaduze mic. Azireke.
The Bible says, the Lord is my shepherd, I lack nothing.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, for I can do all things through Christ who gives me strength. Psalms chapter 119, verse 105. The Bible says, your word is a lamp to my feet and a light to my path.
Amen.
Psalms chapter 150, verse 6. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, watch your tongue and keep your mouth shut, and you'll stay out of trouble.
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth. And I'll say the 10 Commandments now. First, you shall have no other gods before me. Second, you shall not make idols.
Amen.
Third, you shall not put the name of the Lord and your God in vain. Fourth, remember the Sabbath day to keep it holy. Fifth, honor your father and your mother. Sixth, you shall not murder. Seven, you shall not commit adultery. 8, you shall not steal. 9, you shall not bear false witness against your neighbor. 10, you shall not covet.
Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you.
Amen.
Amen.
Huyu amesema mistari mingapi? Mingapi? Amesema mistari 10 na amri 10. Yule mwingine alisema 12.
Alijiongeza.
Mistari iliyoandaliwa hapa ni 10. Lakini yule alisema 12. Yule mwingine alitoa wapi? Sawa. Tunaendelea. Nataka niseme mwe mnafikiria hivyo vitu.
Yeah.
Mwingine watatu karibu.
Wanne.
Wanne.
My name is Happiness. My name is Happiness. Psalms chapter 119, verse 105. The Bible says, "Your word is a lamp to my foot and a light to my path."
Amen.
Psalms chapter 23, verse 1. The Bible says, "Jehovah is my shepherd, I will lack nothing." Psalms chapter 150, verse 6. The Bible says, "Let every breathing thing that has breath praise the Lord, praise the Lord, you people."
Amen.
Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, "The one guarding his mouth and his tongue keep himself out of trouble." John chapter 15, verse 12. The Bible says, "This is my commandment, that you love one another just as I loved you."
Amen.
Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, "Just as you want men to do to you, do the same way to them." Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, "I can do all things through Christ, which give me strength."
Amen.
Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, "Always rejoice in the Lord. Once more I say rejoice."
Amen. Amen.
Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, "Casting all your care upon him, for he cares for you."
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, "In the beginning God created the heavens and the earth."
Amen.
These are the 10 Commandments. You shall have no other God before me. You shall not make idols. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Remember the Sabbath day, keep it holy. Honor your father and your mother.
Amen.
You shall not murder. You shall not commit adultery.
Amen.
You shall not steal.
Amen.
You shall not bear false witnesses against your neighbor.
Amen.
You shall not covet.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jamani, tumpigie makofi na huyu.
Let's clap hands for her, please.
Amen.
Amen.
Amesema mistari mingapi?
How many verses did she say? 10. And all the 10 Commandments.
Alisema, hakusema first Peter. Anapunguza moja. Haya ni mashindano, usiseme ngo ah. Na Peter wako wawili. Akisema kitabu cha Paulo wako, waraka wa kwanza wa Paulo na wa pili. Sasa akisema Paulo tu hatujui ni wapi.
Yeah, she said 10 verses, but on the Peter chapter, she didn't say either first or second. She only said Peter, so that one is cancelled.
So gonna be 9.
She said 9 verses.
Tunaendelea. Mwingine?
Another one.
My name is Lamek. 1 Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, casting all your care upon him, for he cares for you.
Amen.
John chapter 15, verse 12. The Bible says, this is my commandment, love one another as I have loved you.
Amen.
Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, and as you wish others would do to you, do so to them. Psalm chapter 23, verse 1. The Bible says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen. Amen.
Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, I can do all things through Christ who gives me strength.
Amen.
Psalm chapter 150, verse 6. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen.
Amen.
Psalm chapter 119, verse 105.
The Bible says, "Your word is a lamp to my feet and the light to my path." Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Amen.
Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, "Those who keeps his mouth and his tongue keeps his soul out of trouble." Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Amen.
Amen.
I will now say the commandments. First commandment, do not have any other gods before me. The second commandment says, do not use the name of the Lord your God in vain. The third commandment is, remember the Sabbath day, keep it holy. The fifth commandment says, honor thy mother and thy father. The sixth commandment says, do not murder. The seventh commandment says, do not commit adultery. The eighth commandment says, do not steal. The ninth commandment says, do not bear false witness against your neighbor. And then the 10th commandment says, do not coulter.
Thank you, thank you.
Pigie makofi makubwa na yeye amepambana.
Clap hands for him.
Amen.
Amen.
Amesema mistari mingapi?
Amesema mistari 10.
Na
Kwenye amri 10 amepatia 6, amekosea 4.
kwa hiyo ni 6.
Ya tatu ameweka ya 4, ya 4 akaweka ya 2, amerukaruka.
Okay. Tunaangalia na namba. Anatakiwa aseme namba na kitu right. Kwa hiyo huyo amesema commandment 6 na mistari 10.
He has said 6 commandments, right? And 10 verses.
Mwingine?
10 Bible verses. Another one.
Mwingine?
Amen.
My name is Lily. My dad's name is Alex, and my mom's name is Violet.
Amen.
I'm going to start with the 10 verses. First Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, casting all your care upon him, for he cares for you. John chapter 15, verse 12. The Bible says, this is my commandment, that you love one another as I have loved you. Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, and as you wish others would do to you, do so to them. Psalm chapter 23, verse 1. The Bible says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, I can do all things through Christ who gives me strength.
Amen.
Psalm chapter 150, verse 6. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen.
Amen.
Psalm chapter 119, verse 105. The Bible says, your word is a lamp to my feet and a light to my path.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, whoever keeps his mouth and his tongue keeps his soul out of trouble. Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Amen.
These are the 10 Commandments. 1, do not have any other gods before me.
Amen.
2, do not have any other idols.
Amen.
3, do not take the name of the Lord your God in vain.
Amen.
4, remember the Sabbath day to keep it holy.
Amen.
5, honor your father and mother.
Amen.
6, do not murder.
Amen.
7, do not commit adultery.
Amen.
8, do not steal.
Amen.
9, do not take the name, do not bear false witness against your neighbor.
Amen.
10, do not covet.
Hallelujah. Amen. Amen.
Huyo amesema mistari mingapi? 10 kwa 10.
She said all the 10 verses needed, and she said all the 10 commandments by order.
Sawa. Mwingine?
Another one. Wow.
My name is Peace, and my mom is Rosita Tizani. And
Good job.
I'm going to be saying all the 10 commandments. No, all the 10 verses. 1 Peter chapter 5, verse 7. The Bible says, cast all your anxiety on him because he cares for you. Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, do to others as you would like them do to you. John chapter 15, verse 12. The Bible says, my command is this, love each other as I have loved you.
Amen.
Psalms chapter 23, verse 1. The Bible says, the Lord is my shepherd. Why should I
Amen. Amen.
Keep going, keep going.
Keep going.
Mimi nina kazi nyingine hapa.
Philippians chapter 4, verse 13. The Bible says, I could do everything through Christ who gives me strength.
Amen.
Philippians chapter 4, verse 4. The Bible says, rejoice in the Lord and always.
Amen. Amen.
Psalms chapter 119, verse 105. The Bible says, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalm chapter 150, verse 6. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen.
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 Proverbs chapter 21, verse 23. The Bible says, watch your tongue and keep your mouth shut, and you will stay out of trouble.
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created heavens and the earth.
Amen.
My name is Layton, and I will be saying the verses that I've learned. 1 Peter chapter 5, verse 7, the Bible says, casting all your care upon him, for he cares for you. John chapter 15, verse 12, the Bible says, this is my commandment, love one another as I loved you. Luke Chapter 6, verse 31, the Bible says, "And as you wish others would do to you, do so to them." Psalms chapter 23, verse 1, the Bible says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Philippians chapter 4, verse 13, the Bible says, "I can do all things through him who strengthens me." Psalms chapter 150, verse 6, the Bible says, "Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord, amen." Psalms chapter 119, verse 105, the Bible says, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Philippians chapter 4, verse 4, the Bible says, "Rejoice, rejoice, and again I say rejoice."
Amen. Amen.
Proverbs chapter 21, verse 23, the Bible says, "Whoever keeps his mouth and tongue keeps himself out of trouble."
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1, the Bible says, "In the beginning God created the heavens and the earth." Amen.
Amen.
Now I will be saying the 10 Commandments. The first commandment is, you shall not put any other gods before me. The second commandment is, you shall make no idols. The third commandment is, you shall not put the name of the Lord your God in vain.
Amen.
The fourth commandment is, remember the Sabbath day to keep it holy. The fifth commandment is, honor your father and mother.
Amen.
The sixth commandment is, you shall not murder. The seventh commandment is, you shall not commit adultery.
Amen.
The eighth commandment is, you shall not steal. The ninth commandment is, you shall not bear false witness against your neighbor.
Amen.
The 10th commandment is, you shall not covet.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes, yes.
Amen. Asante sana.
Amen.
Huyo amesema mistari mingapi? 10 kwa 10. Tumpigie makofi jamani.
Amen.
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 Mwingine.
Another one.
Mwingine.
Another one.
Leo mtashangaa.
Today you'll get surprised.
Bado kuna wengine wanakuja.
Today.
My name is Wilonja, and I'm just going to give 4 verses, and I don't know the commandments.
Speak loud.
Genesis chapter 1, verse 1. The Bible says, in the beginning, God created all heavens and earth.
Amen.
Philippians chapter 15, verse, no. So Philippians chapter 15, verse 14. The Bible says, treat him as you want as them to be treated. Luke chapter 6, verse 31. The Bible says, my command is love each other as I loved you. Amen.
Go ahead. Keep up. You can make it.
I can't.
10 Commandments.
I don't know the commandments.
Oh, thank you for trying.
Tumpigie makofi, amepambana.
Amen. Amen.
Amesema mistari mingapi?
Miwili. Mmoja Philippians chapter 5.
Yeah. Anaitwa nani? Kwa amesema mistari miwili tu. Sawa. Wengine,
Another one.
watoto wengine wako wapi? Mbona Mbona walikuwa wengi hapa?
Where Other children.
Sawa. Nadhani waliojiandaa ni hao.
I think those who prepared themselves are those.
Wengine hawakujiandaa ndio maana hawasimami.
Maybe they didn't prepare themselves, that is why they are not coming up.
Sawa.
Well,
Naona hakuna mwingine.
I can see there is no any other.
Jamani, watoto hawa tuwapigie makofi ya pamoja.
Let's clap special hands for them.
Amen.
Amen. Amen.
Wamepambana.
They have really struggled.
Wamepambana sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless them.
Hapo nadhani nyie wote kuna kitu mmejifunza.
I think we have all learned.
Mnapokuwa mnawasikiliza mnajifunza kitu.
I think we have learned something when we were listening to them.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapa
Then after this,
tunataka tusikie neno la Mungu kutoka kwa watoto.
we want to hear the word of God from our children.
Watakuwa wawili.
There will be two children.
Ataanza wa kwanza na wa pili.
We shall have the first one and the second one.
Na mwalimu wao atakuwa translator.
And their teacher will interpret for them.
Karibu.
Welcome.
Mmoja baada ya mwingine.
One by one. Amen.
Piga makofi makubwa anaposimama.
Clap special hands for her.
Amen.
Kamuri kubakomera mu mashyi kubera nto mwari mwahagarara hano. Hano hahagarara umuhanga.
Piga makofi jamani.
Please clap for them. Hanze habina umuhanga. Thank you.
Hallelujah.
Praise the God.
Today's verse will be on Ephesians chapter 4, verse 34.
Leo tutasoma kwa kitabu cha Waefeso sura ya 4 34.
The Bible says, "Be kind to one another, tender-hearted, forgive one another as God in Christ forgave you." This verse emphasizes the importance of kindness and forgiveness.
Hii Biblia ya leo inatuonyesha umuhimu wa upendo na msamaha.
This Bible verse is telling us about treating people with love and kindness.
Hii mstari wa leo unatuonyesha na kutufundisha kuhusu upendo na msamaha.
This verse says that Christians should forgive others as God and Christ forgave everyone.
Biblia inatuambia tusamee wenzetu jinsi Mungu anatusamee.
The Bible tells us to imitate God's merciful nature that encourages not just outward acts of kindness and forgiveness, but also tender-hearted and kind attitude towards others.
Hii Biblia inatuonyesha jinsi tunastahili kujishika ngizi kama Wakristo, kuwe na mioyo, tupendane kama Wakristo, tupendane na tukuwe tunasikiliana huruma.
But that does not mean that we can go around committing sin thinking that he will always forgive us.
Hii haimaanishi kwamba tuna ruhusa wa kwenda tunafanya dhambi na Mungu atakuwa anatusamehe kila saa.
This verse also talks about putting off the old self.
Hii Biblia inatuonyesha, inatuambia kutia wengine mbele.
Encouraging Christians should leave their old sinful behaviors and adopt new ways of living.
Wakristo mnapaswa kuacha njia zenu za zamani na mwanze njia za mpya.
As Christians, we also should emphasize the importance of Christian unity. Amen.
Na Wakristo tunastahili tufuate njia za Mungu. Amen.
Haleluya. Amen. Ngoja tuombe Mungu. Wewe omba Mungu kwa ajili ya hili neno ambalo tumelisikia. Tunaomba Mungu kwa ajili ya hili neno ambalo tumelisikia.
Yetu kule juu mbinguni, Mesia, tunasema asante, asante kwa muda kama huu. Asante maana tumeona mkono wako pale tulipoanza na mpaka sasa hivi. Asante kwa ngizi ulivyokuwa na sisi ukatuchunga asubuhi mpaka sasa hivi. Tunasema asante ngizi ulichunga watoto pale tulipoanza safari na mpaka sasa hivi. Asante kwa sababu umewafundisha na umewaonyesha njia zako. Asante maana utaenda kukua na sisi. Naomba hii neno yenye mtoto amesema kwa saa ya hii, Mesia huwezi kumsaidia kwanza yeye, huwezi kumchunga na huwezi kumfundisha ili aweze kuifuata na huwezi kuwasaidia watoto wengine nao waweze kufuata hii njia ya Mungu. Tunakemea kila nguvu za giza, maana watoto wataenda ku be tested na njia za shetani. Mesia, tunaomba uweze kuwalinda, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeona watoto wetu walivyofanya vizuri?
Have you seen how our children did good?
Amen.
Amen.
Sasa tumefikia wakati wa kuwapa zawadi waliopiga kazi.
Now it's time to reward them.
Baada ya kazi nzuri lazima tuwapongeze.
After a good work, we have to reward someone or to tell him thank you.
Kwa hiyo wakati mwalimu anatupangia wa kwanza, wa pili na watatu,
As the teacher is preparing who was the first, the second, and the third,
tutasikia matangazo.
we shall hear the announcements.
Nimuombe mwalimu na
Kwa uongozi wa kanisa pamoja na wazazi wetu kwa ujumla, kwa kutulea vizuri katika maadili ya kimungu. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pili, sisi kama watoto tumejifunza mengi sana tangu mwaka jana hadi mwaka huu. Tunawaahidi kuyashika yote tuliyofundishwa na kumjua Mungu kikweli kweli. Pia tumeweza kupata sadaka zipatazo dola 515 kwa mwaka mzima. Ombi letu, tunaomba wazazi waendelee kutuhimiza kujifunza neno la Mungu na kutupatia sadaka nyingi zaidi ili mwisho wa mwaka tupate zawadi nyingi zaidi. Pia tunashukuru walimu wetu Silvia na Esther pamoja na dereva wetu Jean Pierre. Mungu awabariki sana. Sisi watoto wa Sunday School. Amen. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana.
Abimana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Abana b'Imana ni beza, bambaye ubwiza bw'Imana. Amen. Haleluya. Basi tunashukuru sana watoto wetu. Tumesikia katika mwaka mzima waliweza kutoa dola 500 ya sadaka, na hiyo inatusaidia tunapofika kipindi kama hiki cha kuandalia mambo yao mazuri. Sasa wewe mzazi ambaye huwa unaagiza mtoto kwenye Sunday school halafu haumpi sadaka, unaona huwa hufanyi vizuri, lakini nadhani mwaka huu utajitahidi na wewe. Amen. Kwa hiyo tumefikia wakati wa kutoa zawadi kwa washindi.
Then we reach a good moment to award the three winners.
Tutaomba sasa watumishi wa Mungu, wachungaji na walimu wafike hapa mbele
We shall request the servants of God, our shepherds, to come in front
ili tuweze kuwapa zawadi washindi ambao wamepambana kwa mistari hapa.
so that we can award those who made it.
Tutakuwa na zawadi kwa watu aina mbili.
We shall have two types of awards.
Tutakuwa na zawadi ya hawa washindi,
We shall have an award for the winners,
lakini pia tutakuwa na zawadi kwa ajili ya walimu wao.
And we shall have awards for their teachers.
Ukiona wamesema hivi vitu hapa ni walimu waliopambana.
If you see they have spoken all what they spoke here, it's their teachers who struggled.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuombe mwalimu walete zawadi zote hapa
Therefore, let's request the evangelist to bring all the awards here
ili sasa tuweze kuwagawia.
so that we can give them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa tutasema mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
We are going to read the first winner, the second, and the third.
Mshindi wa kwanza
The first winner,
tutampa zawadi ya Biblia na t-shirt.
we shall give him an award of a Bible and a t-shirt.
Mshindi wa pili
The second winner,
tutampa zawadi ya Biblia.
we shall give him or her a Bible.
Mshindi wa tatu
The third winner,
tutampa zawadi ya t-shirt.
we shall give him a t-shirt.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mshindi wa kwanza
The first one,
amekuwa Solange.
it's Solange. Amen. Amen.
Makofi hayo hayatoshi kwa mshindi wa kwanza jamani.
Clap hands for her, please.
Tupige tena makofi mengi makubwa.
Clap hands, clap hands. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Thank you, thank you, Solange.
Hakuna picha jamani.
Ni video.
Thank you for making it.
Bahagaze ntiharyoshe.
Tuombe mwalimu wa watoto Silvia, njoo usimame hapa.
Let's request the teachers' children to come and stand here.
Njoo usimame hapa. Na Esther, Esther yuko wapi?
And Esther,
Esther njoo hapa na wewe.
come forward.
Esther njoo hapa na wewe.
Esther, come near Sylvie. Amen.
Washindi wa pili
The second winner,
wamekuwa watatu.
there were three.
Gorora umurongo, gorora umurongo.
Wa kwanza ni Lenida,
The second winner, the first one is Lenida.
wa pili ni Leli,
The second one is Lely.
wa tatu Layton.
The third one is Layton. Amen.
Hao wamepiga 10 kwa 10.
These ones go 10 by 10. Amen.
Piga makofi makubwa kwa washindi wa pili.
Clap hands for them.
Amen.
Clap special hands for them.
Amen.
Amen.
Yule mwingine alishaenda kukaa. Asimame hapo.
Wote wako pale. Oh.
Yule mwingine asimame hapo.
The first winner can stay there too.
Wakikuita
Amen.
Amen.
Jamani, ni raha si raha?
Ni raha.
Tunaendelea.
We keep going.
Washindi watatu
The third winner,
na wao wamekuwa watatu.
there were also three people, three children.
Hizi t-shirt tunawapa bila kuangalia size, lakini baadaye tutaangalia size zao vizuri.
We are giving you these t-shirts, but we are not minding about the size, but we shall check the sizes after.
Wa kwanza atakuwa Fabrice,
The first one will be Fabrice.
wa pili ni Happiness,
The second is Happiness.
na mwingine watatu ni Peace.
And the third one is Peace.
Hao ndio washindi watatu.
Amen. These are the three people who got number 3.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Hawa ndio washindi wa mapambano haya yaliyopita hapa, ambapo mmeona nyasi zimeungua.
Watu wamepambana kisawasawa. Tuwapigie makofi makubwa sana hawa watu waliopambana.
These are the children who are the winners of today.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ukiona wamepata hawa hawakulala.
If you see they have been awarded, it means they didn't sleep.
Waliolala mmeona ilivyokuwa.
Those who slept, you see what happened.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless them so much.
Hawa ndio washindi wetu.
These are the winners.
Amen.
Amen.
Tunakwenda zawadi za walimu.
We are going to award their teachers.
Tuna walimu hapa ambao wamepambana mwaka mzima kufundisha watoto.
We have people who volunteered and struggled for the whole year to teach our children.
Na juu ya walimu tuna mtu mwingine ambaye ni driver, anawakusanya kila asubuhi Jumapili.
And on top of that, we have a driver who always go pick children in their homes every Sunday morning.
Kila siku saa 12 anakuwa macho, ameanza kazi.
He wakes up very early and he starts or he begins at 6 a.m.
Naye ni Champion Kuzimana.
And he is Champion Kuzimana.
Tumuombe na yeye asimame hapa.
Let's beg him to come here. Amen.
Kwa hiyo tumewaandalia zawadi zao na wao
We have also prepared their awards
kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika mwaka huu.
for the great work they have done in this year.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. May God bless them.
Champion Kuzimana ndiye dereva wao halali, anaamka asubuhi kila Jumapili.
That is their driver who got to collect them.
Tumpigie makofi makubwa sana.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Be blessed, be blessed, be blessed. So nice. Amen.
Mwalimu, amen. Tuna mwalimu ambaye anawafundisha
We have a teacher who teaches them
na mwingine ambaye ni msaidizi wake.
and another assistant teacher.
Ili kuna kipindi mambo yanamchanganya kidogo, haji au amechelewa, kuna mwingine ana cover.
Sometimes she doesn't make it, maybe she's absent or late. There is another co-teacher who takes over her when she's not here.
Naye anaitwa Silvia Mwiza.
And the teacher is called Sylvia Mwiza.
Naye tumpe apokee zawadi yake.
Let her receive her award. Amen. Amen. Amen.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Amen. Be blessed, our teachers.
Mungu akubariki sana.
Amen. May God bless you abundantly.
Tumeandaa zawadi ya mwingine mwalimu msaidizi wake.
And her co-teacher,
Naye anaitwa Esther.
she's called Esther. Amen. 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 May God bless you, Esther. Amen.
Amen. Ukiona watoto wanajifunza, wanafanikiwa kufanya haya mambo, ni hawa watu watatu ndo wamepambana.
If you see children struggling to show us what they have shown us today, it's because of these three people who struggled and made what happened today.
Na hizo zawadi tulizowapa hazilingani na kazi wanayoifanya.
And even the awards we have given them cannot match with the great work they are doing.
Kazi wanayoifanya ni kubwa zaidi ya hapo.
They are doing greater than what we have given them.
Lakini tuombe washukuru hivyo hivyo.
But please thank and receive it the way it is.
Amen.
Amen.
Na ile suti hatukuangalia size, lakini baadaye tutaangalia ili apate size yake.
And we did check the size of the suit, but later we shall... Okay.
Amen.
Amen.
Basi baada ya hapa tuombe tumpe neno mchungaji wetu kiongozi au na la kuongea halafu tumalize.
After here, let's welcome our pastor to give us a word and we finish.
Panda mlimani, umwambie Yesu anaweza. Panda we, umwambie Yesu anaweza. Anawe Yesu anaweza. Umwambie Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu
We thank God
kwa kazi nzuri ambayo Mungu ameweza kuifanikisha katika mwisho huu wa mwaka.
For the great work God has fulfilled at the end of this year.
Ninawashukuru walimu wa watoto.
I thank the teachers' children.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Tuliomba ili Mungu aweze kuinua walimu wa watoto.
We prayed so that God can bring up children's teachers.
Nakumbuka kuna mwaka tulisema sisi wenyewe tunataka tuanze kuwafundisha watoto.
I remember there is a time we decided to teach children by ourselves.
Na mimi nikawa mfano, asubuhi nikaamka kuja kufundisha watoto.
And I was an exemplary. I came one time in the morning to teach children.
Na walimu wakafuata wakaja kufundisha watoto.
And the evangelist came on.
Lakini Mungu akiwa juu mbinguni
But God who is in heaven,
aliona ikabidi aweze kushusha kalama za kufundisha watoto katika kanisa.
he saw that it's good so that he can bring the gift of people who can teach children.
Kwa hiyo tunawashukuru sana walimu.
Therefore, we thank the teachers so much.
Mungu awabariki sana na Mungu awape maisha marefu na Mungu awaandalie nyumba nzuri muweze kuzaa watoto wa kiume na wa kike.
May God bless you abundantly. And God gives you long life. And God prepare for you good marriages. You reproduce the children, sons and daughters,
Hatimaye parapanda ikilia muweze kumlaki Mungu mbinguni.
until when the trumpet sounds.
Sijasikia ameni kubwa kanisani.
Amen.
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 Ninamshukuru mwalimu nani huyu driver anayeamka asubuhi akikusanya watoto.
I thank the driver who wakes up in the morning to collect children.
Zilikuwa ni ndoto za kanisa.
It was our church's dream.
Tuliponunua ile basi,
When we bought that car,
ile gari ilimaliza kama miaka miwili haina kazi.
that van spent almost 2 years without working.
Iko hapa kanisani.
It was here at the church.
Lakini tuliomba Mungu, Mungu akashusha kalama za watu ambao wana vision ya maono, gari ile ifanye nini.
But we prayed God. God brought the vision for people who can make it work.
Kwa hiyo sasa hivi gari inafanya kazi.
Now the car is working.
Kama unaona mtoto wako haje hapa kanisani, ni wewe, sio kanisa.
If you see your child doesn't come here in the church, it's by you, not by the church.
Lakini kanisa na Mungu tayari kuna mpango wa kukusanya watoto ili waje kanisani.
But between the church and God, there is a plan of collecting children.
Kwa hiyo munisaidie tumpigie Mungu makofi na kumshukuru huyu anayefanya hii kazi.
Let's clap God. Let's clap hands for God. Amen.
Na mwisho tunaomba watoto wote mje hapa mbele tuwaombee.
And at the end, we request all children to come in front so that we can pray for you.
Tunataka kuwaombea.
We want to pray for you.
Amen.
Amen.
Watoto wote msimame.
All children stand up.
Njoo hapa mbele.
Come in front.
Kwa mfano ndani yenu kuna wachungaji watakaobaki na hili kanisa.
I know among you there are pastors who will remain leading this church.
Hili kanisa sio kwamba sisi tutaliongoza mpaka miaka 200, 300, hapana.
It doesn't mean that we shall lead this church up to 200 years.
Utafika wakati miaka yetu itafika, sisi tutaenda mbinguni.
Time will come we shall go to heaven.
Na nyie watoto ndio mtakaobaki mkiwa wachungaji.
And you children, you will remain shepherds of this church.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sijasikia ameni kubwa ndani ya kanisa. Kuna watu wengine bado wanani.
The people who are not saying amen.
Amena.
Amen.
Basi kabla hatujawaombea, acha turudishe programa. Wamesema kuna zawadi kwa ajili ya watoto wote. Kwa hiyo muwape zawadi, alafu mkishamaliza kuwapa zawadi tutawaombea kanisa zima mkiwa mmesimama, na watumishi tutanyosha mikono kwa watoto ili Mungu aende kuwapa baraka katika mwaka huu ujao.
There is another program of awarding now all children. And after that, I will request the whole church to stand up so that we can pray for these children in order to pray blessings for them for the next year.
Tuliona tuweke zawadi ya watoto wote
We decided to award all children,
kwa sababu hata yule ambaye hakusema mistari aliamka na yeye kila siku anakuja hapa, alifanya kazi.
but because even for those who didn't say verses here, they were coming every day morning for their Sunday school.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuombe sasa.
Therefore, let's request.
Tumeona wazihesabu
Let them count the t-shirts they have.
Zawadi kama hazienea watoto wote, watoto tutawapa zawadi Jumapili. Hatutaki mmoja aende na zawadi mwingine asiende na zawadi. Amen.
Let them be counted, but if ni sawa.
Kanisa ni sawa, sio sawa? Watoto, na mimi nilikuwa mtoto.
We have 31 awards, but I can see there are more than that number.
Kwa hiyo hesabu watoto walioko hapa kama wamezidi. Wale ambao waliowini msiwaweke, wale wana zawadi zao. Hao tuwape zawadi wote.
Wote, yeah.
Okay. Hesabu watoto wote kama wamezidi, tutawapa zawadi Jumapili. Na wakati wa kununua tafadhali mzidishe, kwa sababu kuna wengine wako nyumbani, watakuja Jumapili.
Let's count children.
Tunahitaji wasikie ili na wao waje wachukue zawadi. Wako 50.
There are 50 children and we have only 31 t-shirts.
Kwa hiyo nenda muandae zawadi 70.
Then go and buy and make it 70 t-shirts.
Leo muwagawie mapipi na muandalie hizo.
Give them.
Wataandaa 70.
They will buy 70 t-shirts.
Waandae zawadi 70. 70, nafikiri huko nyumbani kuna 20 watakaosikia habari hizi halafu waje kuchukua zawadi. Amen.
Because they are not enough, we shall give you children your awards, all of you, next Sunday, because we cannot give a half and others go without. Is it okay?
Halafu baada ya hapa kuna chakula.
And after here, you will get food.
Watoto wote mtaenda kule chini kupata chakula.
All children, you will go in the basement to get food. But you are going to get a sweet, then you go to the basement.
Na tuombe watoto ambao hamkuwini siku hii ya leo,
And let's talk about the children who didn't make it today, who didn't win today.
msife moyo.
Don't give up.
Nenda ujifunze tena.
Go and try more and more.
Umeona ni kwa nini umeshindwa leo.
You see why you didn't make it today.
Kwa hiyo nenda upambane mwakani ili uweze kushinda.
Go and struggle, learn hard so that you can also win next year.
Basi tunaenda kuwaombea kanisa lote, msimame.
We are going to pray for you children. Let all the church stand up.
Afu watoto mtapiga magoti,
All children kneel down.
mtageuka mpige magoti mkiangalia hii madhabahu.
Kneel down facing the altar. Face this way.
Shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea, Yesu.
Face the altar, face this way.
Kanisa msimame.
Let's all stand up.
Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu. Shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu. Waimbaji, shangilia Yesu analea, Yesu. Wale ambao wamebeba watoto mgongoni, muje mpige magoti na nyinyi kwa niaba ya watoto mlionao mgongoni. Yesu
Those who are carrying
Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe utugirira. Turagushimiye umwanya mwiza nk'uyu Mana uduhaye. Tugushimiye ibihe byiza waduhaye. Tugushimiye ku bw'aba bana Mana, arizo ngabire watanze. Aba bana wabamenye tutarabamenya. Warabwiye Yeremiya ati ukiri mu nda mwa mama nari nkuzi kandi nari naragutoranije. Iyi saha Mana turakwereka abana, turabazanye imbere yawe Mana, turabasabira umugisha, turabasabira kurindwa, turabasabira kugira ngo bazigame, turabasabira kugira ngo bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Ukubaho kwawe kose Mana uzubane nabo, bagirira neza Mana, nubarinde, nubazigame mu izina rya Yesu. Turugaje imigabo mibi n'imigambi y'ikuzimu mu izina rya Yesu, kuko Satani igikorwa ariko arakora icyo kugira ngo Mana abana nk'aba ashobore kubica abonone, kugira ngo Mana ibyo wasezeranye, ibyo wateguye kuri bo ntibize bishike. Ariko mu izina rya Yesu turugaje Mwami, turagushimiye ko wabanye nabo, turagushimiye ko wabarinze kugeza aya magingo. Mana yo mu ijuru, niwakira amashimwe n'icubahiro. Ibisigaye turi imbere yawe Mana, tubagushikiriza dusa kugira ngo Mwami ushishikaye kubazigama, ushishikaye kubagira neza mu izina rya Yesu. Wewe urabazi ibyo wateguye muri bo, ubirinde mu izina rya Yesu. Dusaba imbuto z'agakiza, imbuto zo kwizera zirushiriza gukura. Uko bakura Mana, uko bakura, uko bagira intambuko, abariko Mana buguruka amaso, abariko Mana ubaha kukumenya kandi kukwegera kandi kugukunda no kukwizera ku izina rya Yesu Kristo. Urakoze kubyumvise kandi urakoze ugiye kuzobana nabo no kuzobagirira neza. Turagushimiye ku bikorwa byose wakoze, turagushimiye ko wagiriye neza, turagushimiye no ku.